Mambo. Haiwezekani tunafanya mapenzi na mume wangu. Hapa kutakuwa kuna kitu hapa. Hakipo sawa. Alikuwa anapiga shule. Vipi shoga yangu? Safi, najua nitakuwa nimekushtua usiku usiku, pole. Yaani nilichokutana nacho. Fanya tu asubuhi. Nilichokutana nacho huku leo usiku. Fanya tu shoga yangu, kesho asubuhi uje hapa. Maana siwezi kuambia kwenye simu, asubuhi wewe njoo nyumbani. Sawa? Haya, poa, siku mwema.
Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, eh, eh. Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, eh.
Odi.
Shoga yangu, kwa kusubiri wewe tu hapa.
Ndio nimekuja niambie.
Yaani jana usiku nilivyolala nimeota ndoto mbaya. Yaani nimeota nafanya mapenzi na marehemu mume wangu. Alafu kibaya zaidi nilivyoshtuka nimekuja kujiangalia naona sijielewi kabisa, yaani mwili wangu siuelewi. Yaani hapa hata sielewi nafanyaje.
Kabadilishe nguo, kuna sehemu nataka twende.
Basi sawa, nikabadilisha nguo mara moja. Mbona hatoki mganga mwenyewe?
Anakuja.
Ndio ujue unaenda.
Kwani hujamzoea tu, si anakuja? Nenda bwana umzoee, nenda nenda. Vipi?
Mbona kama mganga amekufa?
Atakufaje wewe?
Wewe njoo muone.
Ah.
Njoo bwana cha masiara Ashura.
Muite bwana.
Njoo.
Muite.
Mganga. Ashura njoo, njoo bwana cha ubishi njoo.
Haitikii kwani?
Njoo bwana.
Una bora uniue ili ubaki wewe, uliona bora uniue ili uishi mwenyewe. Mara
Mtakufa.
Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke,
Mke wangu. Mke wangu. Hebu niletee koti yangu kwanza bwana.
Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke,
Kumekucha, kumekucha.
Mkucha tena.
Hey, mama.
Kwa wanawake zako si safari wapi?
Mke wangu basi yashaisha, tushazungumza tena.
Ah, yameisha vipi? Yameisha vipi?
Wewe umekuwa wimbo wa taifa ndio kiba unichapa kila kitu nao wanawake zao. Sasa ndio sababu umenikuta mkono tupu.
Na moyo. Na moyo.
Wewe ulinielewa vibaya, lakini tusizungumzie hayo, tuseme mke wangu, hakuna lingine tena. Naye njoo basi.
Hai bwana.
Njoo uniage basi baraka ya mke bwana mguru toka sio mtume uombe na mke wangu pia uombe. Sasa kama unasikiliza redio shavu hiyo vipi bwana wewe?
Wewe tena.
Sasa mimi tena nini mke wangu na wewe jamani? Unajua vitu vingine wewe unavikuza mke wangu. Kuna issue moja naenda kuifanya huko. Kidogo ya maana, ndio tunatoka.
Jamaa nakuona utakula hata nyama.
Sio nyama, tutahama na mtaa. Wewe unasema tunahama na mtaa, tunaondoka mbele huko. Nini mke wangu?
Mkambi umevamiwa.
Nini tena?
Wanawake zako nini? Wanawake zako wao wamekuja, sio wamekuja kunipiga.
Wakupiga. Ah jamani tena nini tena? Nini kuna nini tena?
Sasa hizi
Salama, habari zenu?
kwema.
Salama.
Hayo mambo si yashaisha jamani, na huku mnafuata nini? Mnatuharibia, tushaelewana, mnakuja kuharibu tena, si ndio?
Sisi tulikuwa tunamuulizia mchungaji Mwakikoti.
Watakuwa na jambo lao. Huyu bwana wewe, mambo mengi yashaisha hayo mke wangu.
Kwa tulielekezwa maeneo hayo ndo anakaa.
Kwa huko watu waelekeza na mwelekeza nyumba hii tu.
Sasa mke wangu tatizo kwa ni nini?
Yaani kwani hao wanatafuta nini jamani? Kule umenifatafata kwa mume wangu.
Mke wangu, sisi tuna majali bwana kwa Mwakikoti, kunjeni hapo kona hapo nyumba ya kwanza pia tatu imefanana kama hii.
Mmeona mnaona itoshi mpaka hapa mnakuja.
Hiyo au niwasindikize mke wangu?
Uwasindikize wapi?
Na wewe na
Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu nendeni huko. Tuondoke.
lakini mimi nilikuwa natoka lakini si nilikuwa na safari zangu.
We, twende. Nendeni dada zangu. Vipi mbona mmeganda? Tuondoke, tuondoke.
Umesikia?
Tuondoke. Nenda we.
Nyumba ya kule kule.
tamaa ya mwanamke, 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 yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, milele hapa. Haya, karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni. Ehe, shida nini wandugu?
Sisi tulikuwa tuna tatizo kidogo.
Tatizo haliwezi kuwa tatizo kipindi ambacho wewe umefika hapa. Yoyote ambaye ana tatizo alipotoka huko akija hapa, tatizo linakwisha. Haya, tatizo lenu limekwisha. Ehe, nataka niwafanyie nini?
Tulikuwa tunahitaji utuombee.
Ah, maombi. Tazama Baba, wana kondoo wako wamekuja, wanataka maombi. Wamenichagua mimi katika wachungaji wote, mimi ndo niwaombee. Sasa kuna maombi ya aina haya, nitaombea nyinyi wawili kwa pamoja, alafu baada ya hapo nitamwombea mmoja baada ya mmoja, kuhakikisha kila ambaye ana tatizo na shida inamsumbua ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake na kwenye viungo vyake, na kwenda kuitatua kwa jina la Yesu. Sema haleluya.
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 Haleluya. Sauti
Haleluya.
Haleluya.
ndogo haziwezi kumridhisha Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Sasa ninachotaka msogee karibu. Sawa, tunakwenda kufumba macho, alafu baada ya hapo tunakwenda kufanya maombi. Sawa? Tufumbe macho, nikabidhini mioyo yenu. Baba, katika jina la Yesu, tazama wanakondoo wako wamekuja mara hapa. Wanakondoo wamekuja.
Amina.
Sasa we bwana, hivi mimi naombea watu wawili kwanza, sawa eh?
Alafu maombi ya wanaume nilisema ni jioni. Kila siku natangaza, wewe mwanaume ufuata nini kwenye shughuli za kike?
Mchungaji jini huyo.
Eh? Wewe nani, njoo kwanza sasa mbona? Kumalizia. Kuna watu wagombanishi baba. Yaani kusema tu ukweli mimi nitubu tu, nitubu, naona Mungu kaamua kunihukumu bila kunionya. Mimi sio mchungaji baba yangu. Sio mchungaji hata. Mimi tu unajua nilipohamia hapa nikaona tu ilikoti liko ndani, nikasema nichukue likoti nilivae. Kutoka nje toka nita mchungaji na mimi nikasema haleluya. Basi tangu hapo tu tamaa tamaa tena watoto wa kike kama akija mimi naombea, wengine naombea ndani. Mimi hapa sio mchungaji. Hii Biblia hii kusema kweli. Kwenye kutoa sadaka kanisani mimi nilipita. Yaani pamoja kwamba mchungaji mimi ni mwizi, tena mwizi haswa. Wewe kaka jini, mimi nisamehe tu. Yaani mimi naona shida hata kufungua mlango. Nikimbilie wapi baba? Ya Mungu. Hakika hakuna kazi nyepesi duniani. Yaani kweli jini ananitokea live jini. Yaani Mwamposa sijui. Ah, wachungaji wengine ashakuwatokea haya. Ndio nakuja kugundua kwamba tofauti kwamba mimi naigiza ni mchungaji na kipaji cha mbio. Isingekuwa mbio mimi ningekufa, leo ningekuwa nimekufa kabisa. Maana moyo wangu sasa naushika hapa haudundii. Naushika hapa haudundii, naushika hapa haudundii. Sijui unadunda wapi, sijui hapa. Mimi kwanza leo uchungaji basi jamani. Hii Biblia mimi naweza nikaiweka chini basi. Ningekufa mimi.
Uliona bora uniue ili ubaki wewe, uliona bora uniue ili uishi mwenyewe. Marafiki na mashoga zako ndio wamekuponza wewe. Uvumilivu kidogo tu, kwa nini umeshindwa wewe?
Shoga yangu mimi nishachoka. Yaani nishachoka. Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu. Hapa cha kufanya, unaonaje ukaenda kuambia ndugu zake? Yaani uwaambie tu ukweli. Maana haya mateso ujue tunajipa haya.
Hivi unadhani kwangu mimi itakuwa sahihi? Maana yule ndugu yake nimemdanganya sana. Alafu leo hii nikija nikamwambia tu ndugu yako amekufa. Atanielewa kweli?
Ah, kwa hutaki kunielewa ninavyokuambia, si ndio? Basi kila mtu afanye kivyake vyake kama hutaki tuelewane.
Basi sawa, mimi nitajaribu kuongea naye.
Haya sawa poa, basi mimi acha niende.
Haya poa.
Baadaye.
Mjomba, wewe si vituko mjomba wangu. Tulie nyumbani.
Mambo yako sio mabaya mjomba.
Si unajua tena gym kidogo.
Tatoa nitakupa hapa mjomba, usichukulie wasiwasi.
Mjomba kubwa upo fiti?
Ah, niko vizuri.
Nakuona.
Vipi lakini?
Ah, poa mjomba.
Mezi.
Safi, unajua nimekuacha pale kwenye mkeka umelala. Nikasema huyu mjomba hatakiwi kuamshwa huyu.
Ah.
Mjomba lakini si unajua tena mambo
Wewe bwana wewe tulia, mimi nazitoa hizi. Najua haya utachezea sasa hivi vikombe.
Naona. Mjomba unajua nimekuwekea ugoro wako ndani pale kitandani chini, nikasema usimwamshe huyu. Nikimwamsha huyu nitapata tatizo.
Kweli? Ah, mambo haya ni mazito. Sikugundua hilo.
Sasa unajua mjomba ipo hivi. Nimetoka kwa ndugu yangu yule. Lakini kila nikienda simkuti.
Ndugu yako nani?
Ndugu yangu Hamisi.
Hamisi.
Yaani kazi zimekuwa nyingi, kila nikienda naambiwa yupo kazini. Kila nikienda naambiwa sijui, yaani haieleweki, naambiwa ubize na kazi sijui na nini.
Ama amesafiri.
Sasa kazi kila siku kazi kazi na kwa kitu gani hichi?
Ah, inawezekana. Shida ya Hamisi. Hamisi huyo ndo muuzaji maarufu wa maji hapa.
Ah, katika kijiji hichi.
Na wakati mwingine anayatoa mbali sana. Kwa mvumilie tu.
Sawa mjomba, lakini unajua hizi kazi kazi zimezidi. Yaani hata undugu, unajua familia yangu yule.
Bwana, najua. Lakini bila pesa utafanya kitu gani katika maisha haya?
Kweli mimi mwenyewe najuta mjomba.
Oh, wewe unachezea.
Masuala ya vurugu vurugu yale Mimi najuta sasa hivi ningekuwa jeshini sasa hivi ningekuwa nakutumia tumia hela mjomba ujue.
Unachezea shilingi chooni. Angalau vinaingia visenti senti. Sasa nashangaa ndugu yangu unaanza kusumbuana sumbuana hata 1000 inakuwa kipengele.
Sema litakaa sawa mjomba wangu, 1000 mimi siwezi kukosa bwana.
Eti
Ah, siwezi kukaukiwa kiasi hicho.
najua mjomba, mjomba.
Yaani nikaukiwa kiasi hicho mjomba, haiwezekani, haiwezekani kukaukiwa kiasi kama hicho.
Tulia bwana wewe, utakula vikombe hapa sasa hivi. Hebu nigie 1000 basi hapo.
1000, 1000 umepata mjomba.
Au kama una 2000 fanya 2000.
Ah, 1000 umepata. Mimi niko benchi muda mrefu mjomba, na unajua kabisa nyumbani pa
2000 mjomba. Unajua nataka 1000 nikanywe kahawa, 1000 ninunue ugoro.
Ugoro upo chini ya kitanda pale mjomba. Mimi nimeshindwa kuamsha tu pale.
Mjomba nawe bwana.
Mjomba ushapata. Si unajua tena.
Nashukuru mjomba.
Tunakaa tunakimbizana kimbizana hivyo hivyo.
Nashukuru, inatosha.
Itakaa sawa.
Ni nyingi sana, natosha bwana.
Kwa hiyo basi ngoja mimi nikuache, mimi nirudi nyumbani kidogo.
Haya, mimi niko matembezi matembezi kidogo.
Ah, poa mjomba, hamna shida mjomba.
Mjomba, utakula vikombe wewe.
Ah. Mjomba.
Shauri yako. Au mandonga wewe mjomba. Mjomba. Mjomba siku hizi bwana. Mambo mengi sana.
Uliona bora uniue ili ubaki wewe. Uliona bora uniue ili uishi mwenyewe. Marafiki na mashoga zako ndio wamekuponza wewe. Uvumilivu kidogo.
We dada, kwani tuna ugomvi?
Kuna baba vipi?
Yaani unanipushi bila salamu, kuna tatizo gani sasa?
Kwani salamu lazima? Lazima kukusalimia?
Alafu hapa kuna tatizo.
Uliona bora uniue ili ubaki wewe. Uliona bora uniue ili uishi mwenyewe. Marafiki na mashoga zako ndio wamekuponza wewe. Uvumilivu kidogo tu, kwa nini umeshindwa wewe? Inauma, inasikitisha sana kuona unakuwa na mtu umepanga mtengeneze maisha, alafu yeye anachukua maamuzi ya kuchukua vishawishi kwa marafiki binafsi, mashoga. Inauma, lakini unajua nilikuwa nikitafuta ili tule, tuishi, tuje tujenge familia yetu baadaye. Jasmine, unajua inauma sana. Ah. Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah, yeah. Tamaa ya mwanamke, Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah. Tulipanga tuishi wote, wewe ukaleta tamaa. Tulipanga tuzae wote, wewe ukaleta tamaa. Ukujali maisha ni safari, tunapokwenda bado ni mbali. Ukafanya yote bila kujali. Ili mradi wewe ufurahi. Maisha ni vita, nitapigana na nitashinda, hakuna ya kurudi nyuma. Ninapigana mpaka nitashinda. Ona ulioyataka, usiku kucha kulala ni shida, mwisho wake yote tamaa ni kuteseka mpaka kufa. Marafiki na mashoga zako ndio wamekuponza wewe. Uvumilivu kidogo tu, kwa nini umeshindwa wewe? Jasmini, unajua inauma sana. Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah, yeah. Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah. Tulipanga tuishi wote, wewe ukaleta tamaa. Tulipanga tuzae wote, wewe ukaleta tamaa. Ukujali maisha ni safari, tunapokwenda bado ni mbali. Ukafanya yote bila kujali.
Sikuelewi unalia nini? Sikuelewi unalia nini? Yaani ukiwa unalia, haya kina wewe unakuja hapa unalia, shemeji yangu. Kitu gani kimekukuta? Sikuelewi. Hamisi amefanyaje Hamisi? Hamisi amefariki mdogo wangu, amefariki. Amefariki vipi? Vipi amefariki mdogo wangu?
Nisamehe mimi hapana.
Alikuwa anaumwa. Shida ni nini?
Tamaa tu mimi imeniponza shemeji, naomba nisamehe
Tamaa inahusiana nini na Hamisi? Sikuelewi shemeji, tamaa inahusiana nini na Hamisi? Hebu nieleze.
Nisamehe.
Ilikuwaje? Ilikuwaje unanichanganya?
Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah, yeah. Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah.
Hamisi amekufaje? Hebu nieleze. Inuka, inuka, inuka. Amekufaje? Hamisi amekufaje mdogo wangu? Utaniambia amekufaje?
Panga tuishi wote, wewe ukaleta tamaa. Tulipanga tuzae wote, wewe ukaleta tamaa. Ukujali maisha ni safari, tunapokwenda bado ni mbali. Ukafanya yote bila kujali.
Mjomba! Mjomba! Hebu njoo sikilize. Wewe unasemaje?
Wewe ufurahi. Maisha ni vita, nitapigana na nitashinda, hakuna ya kurudi nyuma.
Amekufaje mdogo wangu? Amekufaje? Nieleze amekufaje?
Ninapigana mpaka nitashinda. Ona ulioyataka, usiku kucha kulala ni shida, mwisho wake tamaa kuteseka.
Amekufaje? Wewe nini? Mjomba, huyu mwanamke usije nilikwambia. Kafanya nini? Ameua, amemuua mdogo wangu mjomba. Hamisi kafa.
Mke wangu mwenye kichwa kikubwa, ninavyokupenda na hichi kichwa. He. Sasa bwana, leo namshukuru Mungu bwana. Kidogo nimetomeza maji na nikapeka maji kwa ule bosi yule.
Nimemaliza alichoniambia sasa kesho. Sawa? Kesho niende mida ya saa 4 au saa 5 kwake. Akasema kuna sehemu anataka nipeleke. Sasa alipokuwa anaongea vile, nahisi kama kuna nuru inakuja, maana aliniuliza hii kazi unaipenda kweli?
Timamu, karibuni sana.
Asante. Kama ndugu yangu alivyosema hapo, mimi nilikuwa na shida
Ndio.
kupata mali kwa sababu kazi yangu mimi ni kuuza maji, sometimes naweza nikapata lesi, sometimes nisipate.
Timamu.
So mganga alikuwa anaomba unisaidie kwa hiyo.
Timamu. Mimi nitawasaidia kwa sababu wewe ni mjomba wangu, lakini nitakuacha uende leo ukashauriane na mkeo, sawa? Kesho uweze kurudi, sawa?
Niliambiwa na mganga nije nikushirikishe,
Nani?
Ni kweli sikutumia njia sahihi kwenda kutafuta pesa, lakini kutokana na ugumu wa
Mume wangu umeenda kwa mganga?
ndio nilipopelekwa na bosi.
maisha
Unajua maisha yenyewe.
ili niende kwa mganga mradi maisha yetu sawa baadaye.
Nimeambiwa nije nikushirikishe kabla sijarudi tena kule. Mimi nimeona ni vizuri kwa sababu unajua maisha yetu wenyewe, alafu kule tunaenda kupata kinuru cha kupata pesa.
Yaani unaanza kufuata utajiri.
Ndio. Wewe unapenda maisha kwa kwenye kitanda kwenye mawe chini?
Unaenda kufuata?
Utajiri.
Ndio mganga.
Unaliona ni laptop hilo, si ndio? Hapa usifungue mpaka nikwambie uende nalo kwenu ndo lifungue, sawa?
Sawa.
Umeiona hii dawa? Nitakupa, utakunywa, sawa? Utakufa siku 3.
Naomba tena mganga.
Siku ya 4 utafufuka. Utatumia utajiri wako kwa raha zako, sawa binadamu yangu? Unaweza kwenda.
Yeye kamwacha njiani, ikabidi aende kwa mganga, maana kwa nirudi. Fika kanipa begi hilo. Unaona ile begi? Ile begi lina hela ndani. Usikia unacheka tena.
Bwana acha masiara. Kweli hela.
Kwa begi na hii dawa hii, sawa? Uko nalialia masuala ya masharti. Yeye sharti alionipa. Ninywe hii dawa, sawa? Dawa hii nikinywa ndani ya siku 3 nitakuwa nimekufa. Siku 3.
Ndani ya siku
Siku ya 4 fuka, tunatumia hizo hela salama salimini. Ndio tunaanza kuwa manini? Matajiri. Sasa mnini?
Mwenye masharti. Sasa ukienda moja kwa moja na kwenda.
Utazitumia wewe.
Bwana acha masiara yako bwana.
Sawa.
Jasmini, unajua inauma sana. Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah, yeah. Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah.
Nenda huko.
Sio naenda simu yangu na imepasuka.
Kwani uniamini mimi?
Tulipanga tuishi wote, wewe ukaleta tamaa. Tulipanga tuzae wote, wewe ukaleta tamaa. Ukujali maisha ni safari, tunapokwenda bado ni mbali.
Shoga yangu.
Ukafanya yote bila kujali. Ili mradi wewe ufurahi. Maisha ni vita, nitapigana na nitashinda, hakuna ya kurudi nyuma.
Nini sasa? Twende kama nilivyokuambia.
Ili uishi mwenyewe. Ona marafiki na mashoga zako, usiku kucha kulala ni shida.
Mwisho wake hiyo tamaa ni kuteseka mpaka kufa. Inauma, inasikitisha sana kuona umekuwa na mtu umepanga mtengeneze maisha, alafu yeye anachukua maamuzi ya
Marafiki na mashoga zako ndio wamekuponza wewe. Uvumilivu kidogo tu, kwa nini umeshindwa wewe?
Nisamehe mjomba.
Wewe mbona mshenzi wewe?
Nisamehe mimi tamaa tu mimi.
Kumbe kuna kusema kwamba anafuata maji, kumbe ni uongo tu. Wewe mtoto ni mshenzi kweli wewe.
Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya
Umeua mwenzako kwa sababu ya tamaa. Eh?
Mjomba, mimi tamaa imeniponza mjomba.
mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya
Haya ni mazito haya.
Nisamehe mimi mjomba.
mwanamke.
Wewe mtoto mshenzi kweli wewe. Wewe.
Tulipanga tuishi wote, wewe ukaleta tamaa. Tulipanga tuzae wote, wewe ukaleta tamaa. Ukujali maisha ni safari, tunapokwenda bado ni mbali. Ukafanya yote bila kujali.
Inuka, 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 inuka. Inuka. Niambie, umemzika wapi?
Mjomba kule mjomba.
Wapi?
Kule mjomba kwenye migomba.
Turudi mshenzi eh?
Mdogo wangu mimi mjomba, mdogo wangu ananiuma mjomba. Huyu mwanamke hafai huyu.
Mjomba nisamehe mimi
Huyu mwanamke hafai.
Tulia basi mjomba.
mjomba.
Ulikuwa uli?
Tulia.
Ulikuwa uli?
Tulia.
Mjomba, mjomba.
Sawa, tulia kwanza. Wewe ni mshenzi mtoto wewe. Haya, umemzika migombani. Kwa hiyo yuko migombani kwetu tukimkuta, tunamkuta.
Hapana mjomba, yupo mjomba. Nilienda kufukua mjomba, nimekuta mgomba.
Ah, salala. Ah, salala. Ha.
Nisamehe mimi. Nisamehe mimi mjomba, nisamehe mimi.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Mjomba.
Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah.
Salamu alaykum wa Haya mazito.
Tamaa ya mwanamke.
Haya ni mazito. Mko wangu, hebu simama, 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 simama. Haya ni mazito.
Mjomba nisamehe mimi mjomba.
Kwa hiyo ulipomzika haujamkuta, umekuta mgomba. Na sasa hivi anakutokea usingizini, anakutokea popote pale.
Ndio mjomba.
Ah, salala.
Mjomba nisamehe.
Umeyatimba.
Nisamehe mjomba mimi.
Mjomba huyu anafaa adhabu ya kijeshi kabisa. Anafaa mjomba, anakwambia naumia.
Hebu acha bana. Tulia bana.
Naumia mjomba. Naumia mjomba, mjomba naumia.
Mjomba huwezi kumrudisha kwa kulia na kupiga kelele. Huwezi kumrudisha tena. Yamekwisha tokea. Huyu ni mke wenu.
Nitapigana nitashinda,
Utamkataa kwa sababu ya tatizo. Mkono, mtoto akiumia mkono huwezi kumkata mkono ule.
ninapigana mpaka nitashinda. Ona
Wangu tuliza mkali. Haya mambo haya. Kuna mwingine anajua siri hii? Hakuna mtu mwingine yote zaidi ya Ashura. Sasa usimwambie mtu mwingine yote.
Ukimwambia ataka kukuta mambo shauri yako. Na atakukuta mambo kweli kweli. Ushatimba tayari hapo. Ukae kwa kutulia. Mjomba, haya mambo tuyafanyike kimila. Kwa sababu kama walimzika wakakuta mgomba walipofukua na anamtokea kwenye usiku na anamtokea mchana, hiyo ni shida nyingine.
Tulia. Tufanye mambo ya kimila. Sawa? Futa machozi, ukota vitu vyako hivyo. Eh? Umekosea sana. Eh? Umekosea sana mkuu wangu, umekosea sana. Lakini hakuna namna yameshatokea. Tukafanya mambo ya kimila yaishe.
Sawa. Tulia. Tulia. Twendeni.
Tamaa ya mwanamke,
Twende nyumbani. Twende nyumbani pale. Twende.
Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah.
Ayo Music Sound.
Manuva Shika.
Uliona bora uniue ili ubaki wewe, uliona bora uniue ili uishi mwenyewe. Marafiki na mashoga zako ndio wamekuponza wewe. Uvumilivu kidogo tu, kwa nini umeshindwa wewe? Inauma, inasikitisha sana kuona unakuwa na mtu umepanga mtengeneze maisha, alafu yeye anachukua maamuzi ya kuchukua vishawishi kwa marafiki binafsi.